Mheshimiwa Deus Clement Sangu atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara. Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na mimi nipate kuchangia hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu iliyowasilishwa hapa bungeni. Awali ya yote nichukue nafasi kwanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Lakini nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri Mkuu na wasaidizi wake Mheshimiwa Jenista Mhagama na naibu waziri kwa kazi nzuri mnazofanya kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ofisi yake. Mimi leo mchango wangu utajikita kwenye mambo mawili makuu. La kwanza nitazungumzia suala la maafa jimboni, lakini la pili nitazungumzia mfumo wa ununuzi wa mazao ya wananchi kupitia NFRA. Nitaanza na maafa jimboni. Naomba kwanza kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika nitoe pole kwa wananchi wa jimbo la Kwela kwa maafa makubwa ambayo yanaendelea jimboni kutokana na mvua nyingi zinazonyesha. Mpaka ninavyoongea hivi tumepata maafa makubwa sana. Ukianza kwenye miundombinu ya barabara, takribani juzi niliuliza swali hapa kwamba ni madaraja 12 ambayo yameondoshwa na mafuriko. Lakini juzi yameongezeka madaraja mengine mawili na usiku wa kuamkia leo katika kata ya Muze kijiji cha Uzia, lakini kata ya Mtowisa katika kijiji cha Kifinga na pia kijiji cha Lwanji madaraja mengine yameondoka. Kwa hiyo imefanya jumla ya madaraja yaliyoondoka ni madaraja 18. Bonde la Ziwa Rukwa lakini katika kijiji cha Ilembo kata ya Mpui napo pale hakuna mawasiliano, yamekatika kabisa. Madhara yake ni nini? Madaraja yote haya nilikuwa napata tathmini ya gharama ya hasara iliyoingiwa ni takribani bilioni 6 madaraja ya kuondoshwa. Na hasara yake ni kwamba barabara hii ndio inaunganisha mkoa wa Songwe katika jimbo lile la Momba kwa Mheshimiwa Condester na upande mwingine jimbo la Kavu kwa Mheshimiwa Pinda. Kwa hakuna mawasiliano kupitia bonde la Ziwa Rukwa kutoka Katavi wala huwezi kwenda Songwe, mawasiliano yamekatika na barabara takriban kilomita 100 zimeondoshwa, hakuna mawasiliano. Yuko mkuu wangu wa wilaya kule ndugu yangu Nyakia, wanapambana. Sasa tatizo hili ni kubwa, limeharibu mawasiliano kwa kiasi kikubwa. Na Mheshimiwa Injinia Kasekenya umekuja mara nyingi jimboni Kwela. Naomba nitoe ombi special, ikiwezekana katikati hapa weekend moja, kwa sababu uharibifu ule ni mkubwa, mkoa wa Rukwa umestack, kwa sababu lile bonde ndio bonde la uzalishaji. Tuende na waziri tukajionee tatizo hili ili tunavyoongea sasa tuwe tunaongea lugha moja. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Jenista kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tuwasiliane pia na waziri wa ujenzi tuone namna ya kwenda kurescue. Hali ni mbaya kule, kata 13 zote za bonde la Ziwa Rukwa hakuna mawasiliano. Kwa hiyo niliona niliseme hili ni jambo kubwa, ni msiba kwetu, ni vilio jimboni Kwela, hamna mawasiliano. Lakini la pili, shule zimeezuliwa. Kuna shule ya kijiji cha Chombe kata ya Kaoze, shule ya sekondari Mpui, shule ya msingi Kapenta zimeezuliwa, na Jumatatu shule zitafunguliwa, watoto hawana pa kwenda. Kwa hili jambo ni la dharura, ni emergency. Niwaombe sana mlichukulie kwa udharura wake, tutafute fedha ya dharura tuende tukawasaidie watoto siku ya Jumatatu shule zikifunguliwa, nao waende kupata huduma ya masomo. Lakini jambo lingine ambalo tumekumbwa nao, wananchi wamepata kadhia kubwa. Tulikuwa tumefika msimu wa mavuno, tayari mazao yameshaiva na wananchi walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuvuna. Tumepoteza takriban hekta 450 za mahindi ambazo kwa thamani ya fedha hasara ambayo inakadiriwa ni milioni 260. Lakini pia kwenye mpunga takriban hekta 205 zimekwenda ambazo ni thamani takriban milioni 160. Kwa hiyo wananchi wameathirika, lakini kaya zaidi ya 400 kaya hawana pa kuishi, ambapo ina wakazi 2102 kwa takwimu tulizozipata jana. Kwa hiyo nikuombe nalo hili Mheshimiwa Jenista, kwa udharura wake, ile misaada ya kibinadamu kama chakula, magodoro, kwa sababu watu 2102 hawana mahali pa kukaa jimboni Kwela ninavyoongea hivi sasa hivi. Naamini kwa uharaka ule na udharura mnaofanya kwenye majanga sehemu nyingine, utachukua hatua hiyo hiyo, tuende tukafanye jambo. Na nimekuandikia haya yote kwa maandishi, nimekuletea barua ili uweze kufanya hatua kupitia ofisi yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni hali ya majanga iliyopo kule jimboni Kwela. Nikiachana na majanga yanayoendelea, naomba nizungumzie kidogo swala la NFRA.
Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kipindi cha miaka miwili, kwanza kuweka ruzuku kwenye mazao. Kwa kweli uzalishaji kwenye mkoa wa Rukwa, jimbo la Kwela, umekuwa sana, na kipindi hiki cha msimu huu wa kilimo hatukuwa na malalamiko makubwa sana. Pamoja na mafuriko haya yanayosema na shida zinazotokeza, bado uzalishaji mwaka huu utakuwa mkubwa sana. Hofu yetu kubwa ni kwamba tunaweza tukapata changamoto za masoko tena la zao la mahindi. Sasa ndugu yangu Bashe, tulikuwa tunateta wakati fulani, nchi jirani zinazotuzunguka zimepata majanga, wao wamekutana na ukame. Sisi huku kwetu tumepata mvua nyingi ambazo zimepitiliza. Sasa kuna fursa za nchi jirani. Jana nimeona tangazo mlitoa NFRA tarehe 25 Machi, mnawatangazia wananchi utaratibu mpya wa kununua mazao kupitia NFRA. Na utaratibu huo mmeweka jambo moja ambalo kidogo linaonekana ni zuri kwa NFRA, lina faida kwa maana kwamba mikataba ile, zile framework agreement mnazoenda kuingia na wakulima wakubwa wakubwa, zitaipa NFRA fursa ya kwenda kuaccess taasisi za fedha na watapata fedha nyingi, lakini zinaweza zikaleta ukiritimba kwa namna nyingine. Ndiyo, wakulima wadogo hawajawa restricted, watauza kwa utaratibu wa zamani, lakini kwa kuingia framework agreement kwa wakulima ambao wana ekari 100 na wanaweza kuisupply NFRA zaidi ya tani 2000, maana yake watageuka hawa kuwa madalali ya hawa wadogo na kuwaonea. Kwa hawa wadogo watakuwa sasa hii NFRA sheria au hii mikataba hii haiwaathiri moja kwa moja, lakini hawa watawahi kule kukusanya mazao, wao watakuwa madalali na huyu mkulima mdogo mdogo ambao ndo wengi wataathirika. Sasa ushauri wangu ni nini hapa? Tufanye jambo moja kama tunavyofanya kwenye mbolea ya ruzuku, tunamtambua mkulima mmoja mmoja, ana ekari ngapi, ana mashamba gani. Kwenye mfumo huo tunampa mbolea ya ruzuku. Nataka huo mfumo uapply kwenye NFRA, hata wakulima wadogo wadogo, kama sio mmoja mmoja, tuwa aggregate wawe wengi, tuwaweke pamoja nao, wapewe framework agreement kama hao wakulima wakubwa, tuwasaidie nao, tuwainue, kwa sababu tukiwaacha hivyo tunaenda kutengeneza madalali hawa. Mwezi wa 7 NFRA ikifunguliwa itakuwa ni ya watu wale majanti wenye ekari 100 wanaweza kusupply tani 2000. Hawa wakulima wadogo watabaki redundant, watakuwa ni wachuuzi. Kwa hiyo niombe serikali, mlishaanzisha mfumo mzuri kupitia mbolea ya ruzuku, mfumo ule ule tutumie kwenye masoko tunaopeleka NFRA, ili na mkulima mdogo aone ni sehemu na ambao hao ndio majority. Kwa hiyo ushauri natoa kwenu serikali. Lakini la pili nalolalamikiwa NFRA, unapoenda kupima mzigo wako pale unaambiwa ule mfuko ule unakatwa kilo 1. Yaani ule mfuko wa sulfate una kilo 1. Kwa kama una kilo 100 umepima, wanakata kilo 1 kwamba hizi ni gharama ya mfuko. Siku moja nimekutana na mheshimiwa waziri nikamwambia kweli kwa hali ya kawaida sulfate linaweza likawa na kilo 1, ikizidi sana ni 0.5 grams. Kwa hiyo naomba ili mkareview kumkata mkulima kilo 1, ukizikusanya zile ni fedha nyingi, ni kama kumuibia mkulima. Katika msimu ujao tureview hili jambo likawe vizuri, ili wakulima waweze kuenjoy, wafurahie kwenda kupeleka mazao yao NFRA. Lakini mizani zimelalamikiwa sana. Mheshimiwa Waziri Bashe, ulitueleza kwamba mmeanzisha mfumo, mchakato wa manunuzi wa kununua digital, ile mizani ya kisasa ambayo itakuwa centralized nchi nzima. Hata aliyekuwa makao makuu NFRA anaweza kajua kituo kazi inayofanyika Mtowisa au Laela au Sumbawanga. Kwa hiyo naomba mchakato wa digital, mizani ya kisasa uende haraka, ili msimu tunaoanza kusiwe na mizani ya analog ambayo imekuwa ikilalamikiwa sana na wakulima. Kwa hiyo niliona niyaseme haya, lakini kwa kumalizia leo sikuwa na mambo mengi, niongelee habari moja ya bonde hilo hilo la Ziwa Rukwa. Kuna gesi ya helium, tulikuwa na watafiti walikuwa wanaendelea na utafiti wa gesi ya helium. Naomba nitoe habari njema sana. Wameenda kufanya laboratory test, imeonekana gesi inayopatikana bonde la Ziwa Rukwa sehemu inaitwa kata ya Zimba ina ubora ambao concentration yake ni 2.46% ambao hakuna nchi yoyote duniani inayofikia. Nina rekodi ya concentration ya helium katika nchi mbalimbali dunia. Qatar ni 0.05%, Algeria ni 0.19%, Russia ni 0.06, USA 0.35, Canada 0.1, 0.10, China 0.03, Australia ni 0.03, Poland 0.10. Tanzania kwa upekee ndo the top, 2.4%. Kwa ni jambo la kupongeza, na hii fursa inabidi tuitumie kwa sababu inaenda kuongeza pato kubwa la taifa. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii.
Asante sana. Mheshimiwa.